Movie inaanza na huyu dogo anaitwa Annabel. Sasa hii siku alikuwa anajiandaa ili aende shuleni, ila punde kakake akaingia pale chumbani. Wewe kwa nini umekuja bila kugonga hodi? Ah, samani, sikujua kama unavaa. Mara nyingine jitahidi bana ugonge hodi. Kama unakuwa ugongi hodi, kuna maana gani ya kuweka mlango sasa? Kitu ikamkata sana huyo mchizi. Sasa huyo mchizi anaitwa Roman na huyu dogo anaitwa Annabel. Annabel ni mdogo wake Roman. Sasa hawa washikaji wanaishi wawili peke yao kwenye huu mjengo. Baba yao alishafariki kitambo sana na mama yao hajulikani yuko wapi. Inasemekana kwamba aliwatelekezaga wakiwa watoto sana. Sasa ilikuwaga ni kawaida sana kwa Roman kuingia chumbani kwa Annabel bila hata kugonga mlango, kwa sababu alikuwa anamuona mdogo wake bado ni binti mdogo sana. Sasa baada ya hichi kitendo akafikiria kwamba mdogo wake ameingia katika hali ya ujana. Akahisi pengine mdogo wake ameanza kupevuka. Sasa na mshikaji wake mmoja akampigia akawa anamueleza hili swala. Yule mchizi akamshauri Roman kwamba itakuwa ni vizuri kama Roman atamtafutia mdogo wake mtu wa karibu, hasa hasa mwanamke ambaye atamwelekeza Annabel kuhusu mambo ya usichana na kupevuka na vitu kama hivyo. Si unajua Roman ni mwanaume, kwa hiyo hawezi kuongea na mdogo wake hivyo vitu. Baadaye Roman akamfuata Annabel akamwambia kwamba hivi kuna kitu chochote ambacho unataka uniambie? Mimi? Hapana, hakuna chochote. Oh, basi sawa, lakini ukijisikia kuniambia kitu chochote kile, wewe kuwa huru kuniambia. Kukuambia kuhusu nini? Nimeshakwambia hamna kitu. Hapa mchizi alikuwa anajaribu kumchimba mdogo wake ili kuona kama Annabel anaweza kumwambia kuhusu hali ya usichana anayopitia, ila Annabel akakaza, hakumwambia chochote kile. Basi baada ya siku kadhaa kuna mdada akaja pale anaitwa Kaila. Ah, wewe ndio dada ambaye nimekuagiza? Ndio, ndo mimi. Kaila akakaa pale. Nani amekwambia ukae? Samahani saa. Yaani ndo siku ya kwanza umeshaanza kuomba misamaha? Mchizi akamwambia kwamba una kazi moja tu kwenye hii nyumba. Utatakiwa kumwangalia mdogo wangu kwa ukaribu sana, kwa sababu ni binti mdogo ambaye ameelekea kwenye usichana. Lakini pia utatakiwa kuisafisha hii nyumba na kuangalia mazingira yote. Punde Annabel akatokea, ambapo Roman akamtambulisha kwa Kaila. Annabel akatokea kumpenda sana Kaila, akamkaribisha sana nyumbani kwao. Kaila akamuuliza kwamba hivi mnaishi wawili tu peke yenu kwenye hii nyumba? Ndiyo, tunaishi wawili tu mimi na kaka yangu. Na wazazi wenu wako wapi? Ah, kuhusu wazazi wetu, baba yetu alishafariki kitambo na mama yetu hatujui yuko wapi. Oh, kumbe ndo iko hivyo. Huku upande wa pili leo Kaila alikuwa anafanya usafi, ila punde akaingia chumbani kwa Roman kufanya usafi pia. Sasa mchizi alikuwa yuko bize pale akifanya shughuli zake. Akamuuliza kwamba wewe umekuja kufanya nini humu? Nimekuja kufanya usafi. Kufanya usafi? Kwani kuna mtu amekuita? Hapana, nimeshafanya usafi vyumba vyote, kimebaki hiki chumba tu. Unaambiwa Roman akamind kichizi kisha akamtimua. Sijui kwa nini anamchukia huyu binti. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Baada ya muda mchizi akataka kutoka, lakini akawa ametafuta viatu vyake hajaviona. Akaenda kumuuliza Annabel kama ameona viatu vyake. Annabel akasema kwamba itakuwa ni Kaila ndo amevichukua kwenda kuvisafisha. Kaila, we Kaila, nani amekuambia uchukue viatu vyangu? Ah, nilivichukua nikaenda kuvisafisha mkuu. Huu, umesafisha vizuri sana. Unatakiwa mshukuru kwa kukusafishia viatu vyako. Sasa sikia we binti, iwe ni mwanzo na mwisho kushika vitu vyangu. Tumeelewana? Mchizi akamaindi kinoma. Baada ya hili tukio, Kaila akawa anajiuliza sana amekosea nini? Kwa nini mshikaji anamchukia kiasi hiki? Ila punde Annabel akaja, akawa anamwombea msamaha kaka yake. Ni sawa, nimekuelewa, lakini najiuliza hivi nimemkosea nini? Kama kuna chochote ambacho nimemkosea si aniambie tu lakini. Hapana, usijali, si unajua kakaangu ana mambo mengi kichwani, hakuchukii wala nini. Sasa kuna siku Kaila alimfuata Annabel kutoka shuleni, hivyo akawa anatembea barabarani. Ila punde Roman akapita na gari lake, akamwambia Annabel, panda kwenye gari twende nyumbani. Oh, twende. Nimesema Annabel, sio Kaila. Na vipi kuhusu Kaila? Mchizi akasema hataki kumuona Kaila kwenye gari lake. Annabel akasema kama Kaila hatopanda na mimi sitopanda. Mchizi akaona huyu ananichezea huyu, akawasha gari akasepa. Ila alivyofika mbele akalisimamisha, ndo akawakubalia wote wawili kupanda gari lake. Kisha washikaji wakasepa. Sasa mida ya jioni hivi Annabel alimwomba kaka yake waje waangalie movie pamoja kama familia. Ila mchizi alivyofika akamwona Kaila amefika pia. Akamwambia umekuja kufanya nini hapa? Lakini naye ni sehemu ya familia yetu, kwa hiyo yupo hapa kama familia. Mchizi akasema hawezi kuangalia movie kama Kaila atakuwa pale. Basi Kaila akataka kuondoka, ambapo Annabel akataka kuondoka naye. Wewe Annabel unaenda wapi? Si umesema huwezi kuangalia movie na sisi? Nimekuambia wewe sio Kaila. Kama Kaila hatakuwepo na mimi siwezi kuangalia.
Mchizi ikabidi awe mpole tu, basi akamruhusu Kaila awepo pia. Kuna namna udogo anajaribu kutengeneza ukaribu kati ya kaka yake na Kaila. Basi washikaji wakawa wanaangalia movie pale huku wakipata popcorn wanaenjoy kinoma. Baada ya muda kidogo Annabel akasema kwamba anaenda kulala. Hivyo akamwacha pale sebuleni Kaila pamoja na Roman. Mchizi akamwambia Kaila kwamba unasubiri nini? Ondoka na wewe. Kaila huyo akasepa. Ili jambo likawa linamsumbua sana Kaila. Akamfuata mchizi kwa mara nyingine, anamwambia kwamba saa, kama kuna chochote nimekukosea naomba uniambie. Kaila, potea hapa. Kaila huyo akasepa. Mchizi hataki mazoea kabisa. Huku Annabel akamfuata Kaila akamwambia kwamba hivi unaonaje ukimtengenezea kaka yangu keki? Anapenda sana keki yule. Nafikiri kwa namna hiyo unaweza kuushinda moyo wake. Ana, unamaanisha nini? Subiri, najua unampenda. Hiyo ilikuwa zamani, nilikuwa napenda hasa muonekano wake, lakini sikujua kama ni mtu katili kiasi hicho. Annabel akamwambia Kaila kwamba kaka yake sio katili, ni vile tu huwa hataki mazoea na wanawake, ila ni mtu mzuri sana. Kaka yako sio mtu wa kawaida. Nilikuja kwenye hii nyumba nikiwa na upendo mkubwa sana, lakini kipi ambacho amenilipa zaidi ya kunionyesha ukatili tu? Kwa hiyo sidhani kama ni mtu mzuri, labda kama ni mtu mzuri kwako, ila sio kwangu. Annabel akaendelea kumsisitiza Kaila kwamba kaka yake ni mtu mzuri na asimkatie tamaa. Huku upande wa pili kuna mtu Annabel alikuwa anaongea naye kwenye simu, alikuwa anaongea na mjomba wake, ila Kaila akayasikia yale mazungumzo yote. Akaja kumuuliza Annabel, ulikuwa unaongea na nani? Ah, nilikuwa siongei na mtu. Usinidanganye, nimesikia mazungumzo yote ambayo ulikuwa unaongea. Sasa iko hivi, Annabel mara zote amekuwa akitaka kaka yake atafute mwanamke, yani mpenzi, kwa sababu alihisi pengine kwa namna hiyo kaka yake ndio atakuwa na amani. Ila mchizi mara zote ameonyesha kuwa na maisha ya kivyake vyake tu, hajawahi kuonekana akiwa na mwanamke wala akiongea na mwanamke. Kwa hiyo Kaila akajifanya kama vile amepevuka. Kuna vijitabia fulani vyakawa anavionyesha ambavyo vinaashiria pengine anahitaji mtu wa kuongea naye, hasa mwanamke, katika hichi kipindi ambacho anaonekana kupevuka. Basi mchizi akaingia kwenye mtego na akaenda kumtafuta Kaila ili awe karibu na mdogo wake. Kwa hiyo huu wote ulikuwa ni mpango wa Kaila, na hapa alikuwa anamuelezea mjomba wake kwenye simu, ndipo Kaila akamkuta. Sasa Annabel alifanya hivyo kwa sababu alijua kaka yake atatafuta mwanamke ambaye atakuja kuwa karibu yake. Kwa hiyo plani ya Annabel ni kuhakikisha kaka yake atakuwa kwenye mahusiano na huyu mwanamke ambaye atakayemleta, na akamleta Kaila. Kwa hiyo Kaila akajua ukweli wote huu, ila Annabel akamwambia kwamba asimwambie kaka yake. Annabel akasema, lakini unanijua mimi, siwezi kusema uongo. Hapana, huu sio uongo. Kwa hiyo itakuwa nini kama sio uongo? Itakuwa kukaa kimya tu, lakini sio uongo. Basi Kaila akakubali kukausha tu. Huku upande wa pili tunamwona Annabel amerudi nyumbani akiwa analia, anaonekana hayupo sawa. Kaila akaenda kumwangalia. Annabel anasema kwamba kuna mwanafunzi mwenzake amepoteza pesa huko shuleni, na mwalimu alivyoanza kukagua mabegi ya wanafunzi, pesa zikakutwa zipo kwenye begi la Annabel. Kwa hiyo wanafunzi wote wakaanza kumzomea wakidai kwamba Annabel ndo ameiba hizo pesa, ila kiuhalisia Annabel anasema kwamba hafahamu hizo pesa zimefikaje kwenye begi lake. Aya, usilie sawa, naamini hujafanya hivyo, itakuwa kuna mtu amekuwekea kwenye hilo begi. Inaonekana kuna mtu alimwekea pesa kwenye hilo begi. Kaila akamwambia kwamba usijali, ninakuamini, ninaamini kuna mtu atakuwa amekuchezea mchezo akaweka hizo pesa kwenye begi lako. Basi Kaila akawa anamtuliza Annabel pale, ambapo Annabel akamwambia Kaila kwamba asimwambie kaka yake kilichotokea. Kwa nini nisimwambie sasa? Namjua kaka yangu anaweza kwenda kufanya vurugu shuleni na mimi sitaki hilo litokee. Ah, basi sawa. Huku chini mchizi akawa anamuuliza Kaila ni nini kimetokea kwa mdogo wake, ila Kaila akasema hamna kitu. Hamna kitu wakati nimemuona akirudi analia. Hapana, ilikuwa ni swala dogo tu. Kaila akakataa kumwambia mchizi. Baadaye mchizi akamfuata Kaila akamwambia kwamba ni kiasi gani cha pesa nikupatie ili uweze kuniambia kimetokea nini kwa mdogo wangu? Ni milioni 1, 2, 3 au 4? Hivi unafikiri kila mtu ananunulika? Sio kwamba nafikiri, ninajua kila mtu ana bei yake. Kwa kweli mkuu, sijapenda kabisa. Hii inaonekana hujaniheshimu hata kidogo. Mimi sijali wewe utajifikiriaje, wewe sema tu bei yako ni ipi. Hiki kitu kikamuuma sana Kaila, hivyo akaondoka tu. Kesho yake Annabel akawa hataki kwenda shuleni kutokana na kashfa ambayo imetokea juu yake. Kaila akamwambia wewe twende, nitakupeleka mimi kisha nitazungumza na mwalimu na kuweka kila kitu sawa. Basi Kaila akampeleka shule Annabel hii siku. Na baadaye Annabel ametoka shuleni akawa anamshukuru sana Kaila. Anasema kwamba hatimaye mwizi halisi amepatikana, mwalimu amemkamata na akawaambia wanafunzi wote ambao walinizomea waniombe msamaha. Kwani ulimwambia nini mwalimu? Ah, usijali, ni kawaida tu. Nilimwambia afanye uchunguzi zaidi. Basi baada ya hiki kitendo Annabel ndo akazidi kumpenda sana Kaila. Dogo anataka awe wifi yake. Sasa Kaila akawa anamwepuka sana mchizi. Alikasirika mno mchizi kumwambia kwamba anataka amnunue. Hii siku Kaila alikuwa anafanya usafi pale sebuleni, ila mchizi alivyotokea Kaila akataka kuondoka. Mchizi akamwambia kwamba unaenda wapi? Nimemaliza kufanya usafi saa. Alafu kwa nini siku hizi unaniepuka sana? Lakini ulishaniambia kwamba nikae mbali na wewe.
Hilo swala la kukaa mbali na mimi nilikwambia zamani sana. Kwa nini zamani ulikuwa ukai mbali na mimi? Unakaa mbali sasa hivi? Kaila akasema kwamba nafikiri wewe unaijua sababu, siwezi kuwa karibu na mtu ambaye anafikiri mimi naweza kununulika. Kwa hiyo ulikasirika sio? Hapana, mimi sikukasirika, lakini niliona kama ulinikosea heshima tu. Mchizi akamwambia kwamba sasa hutoenda sehemu yoyote, utafanya usafi hapa hapa nilipo mimi. Kaila kinyonge sana akaanza kudeki pale pale sebuleni. Basi mchizi akaanza visa sasa. Mara nyingine anakuta kitanda chake kiko vizuri tu, anakivurugua vurugua, alafu anamuita Kaila aje akitandike, ili mradi awe karibu yake tu. Kaila alivyomaliza, mchizi akamwambia kwamba hebu kasafishe bafu langu. Kaila akaenda kusafisha. Nimemaliza kusafisha bafu lako saa. Umemaliza kusafisha? Lakini mbona bado chafu? Msafisha kwa mara nyingine tena. Yaani mchizi akawa anamsumbua kishenzi. Sasa kuna siku Kaila alikuwa jikoni, ila kwenye kupika pika akajikata na kisu kwenye kidole, kwa hiyo damu nyingi zikamwagika kishenzi. Mchizi akastuka mno, hivyo akampeleka hospitali haraka haraka. Kesho yake akaingia jikoni akawa anamsaidia kupika, ila punde Kaila akaingia. Akamwambia, saa unafanya nini hapa? Nakusaidia kupika. Hapana, acha tu nitapika mwenyewe. Mchizi akaendelea kusisitiza kwamba anataka kumsaidia Kaila kupika kwa sababu Kaila ni mgonjwa. Huku upande mwingine tunamwona Kaila ameenda chumbani kwa mchizi. Kuna maelekezo mchizi alitaka kumpa. Baada ya kumpa maelekezo alivyotaka kutoka, mlango ukawa umefungwa. Kumbe aliyefunga ni Annabel. Akagonga mlango kishenzi akimuita Annabel aje afungue. Ila huku Annabel ndo kwanza yuko busy kuangalia movie. Mchizi na yeye akajaribu kumpigia simu Annabel aje awafungulie, ila Annabel akasema kwamba yuko busy kuangalia movie. Basi ikabidi wakae wawili chumbani hapa. Washikaji wakakaa kwa muda mrefu mpaka wakaanza kusikia njaa. Roman akasogea kwenye kabati lake akatoa boksi la nyama, akawa anakula zake pale nyama. Kaila akamwambia kwamba inaonekana ulijua huu mpango wote mpaka ukajiandaa kuwa na chakula. Mchizi anasema mbona ni kawaida mimi kukaa na chakula chumbani kwangu. Haya, chukua na wewe kama unataka. Kaila akachukua. Nashukuru. Sasa baada ya kukaa kwa muda mrefu wakapitiwa, hivyo akaanza kukisi. Muda huo huo Annabel ndo akawa amerudi kuwafungulia. Kwa aibu sana Kaila akaondoka pale. Sasa ukaribu wa Roman na Kaila ukazidi kuwa mkubwa. Inaonekana mchizi naye ameanza kumuelewa hivi binti. Hii siku Roman akawa anamueleza Kaila ni kwa nini anachukia wanawake. Sasa kumbuka kwamba Roman na Annabel baba yao alishafariki na mama yao aliwatelekeza. Kwa hiyo kile kitendo cha mama yao kuwatelekeza ndicho kilimpelekea Roman awachukie sana wanawake. Ni sawa, lakini uliniogopesha sana mwanzoni. Nilikuwa naogopa mno. Ila unatakiwa kujua kwamba wanawake wote hawapo hivyo. Wengine wana upendo. Basi washikaji, ni mapenzi mengi tu sasa hivi. Sasa Roman akaja kujua ule mpango wote Annabel ambao aliupanga. Kaila aliamua kumwambia ukweli wote ule. Mchizi akamaindi kinoma, akamwambia kumbe kuwa wewe hapa ulikuwa ni mpango wa Annabel, kisha akamfukuza nyumbani kwake. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Ila tangu Kaila aondoke, mchizi akawa anaonekana akiwa mpweke sana. Annabel akasema kwamba lakini unamuonea tu bure Kaila, kwa sababu huu mpango yeye alikuwa hujui, mpango wote nilifanya mimi. Halafu inaonekana unampenda, kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama ukimrudisha. Basi mchizi akaona isiwe kesi, akamfuata Kaila, kisha akamwomba msamaha na wakaamua kurudiana. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa Cupid s Arrow. Niandikie maoni yako, umeonaje hii movie? Hapa ni High 14 Recap na mimi ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.